Ni swali zuri. Kwanza tuanze na ninasema labda ni coincident tu. Mwezi wa nilikuta hilo jambo Muhimbili, lakini mwezi uliopita, mwezi wa 5, Muhimbili tumelipa bilioni 1 ya kununua vifaa. Vifaa vinatokea India kwenye kampuni inaitwa Shivani. Hivi ninavyosema leo ni siku ya 4 au ya 5, viko kwenye meli, viko njiani. Asubuhi tulikuwa na mafundi wanafanya marekebisho ya mwisho, yatawachukua wiki 4 nafikiri. Jengo liko tayari, sema tunafanya marekebisho ya rangi na furniture na kila kitu. Na wale waliokwenda kusoma sio wote wamesharudi. Tulipeleka watu wengine watatu hapa katikati. Kwa hiyo tunategemea mpaka vyombo kufika hapa itakuwa mwezi wa 7. Ni process kubwa kuvifanyia installation, kuvisimika na mpaka vije vikaguliwe. Lakini jambo moja ambalo una uhakika nalo, kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumeanza clinics, tutakuwa tumeanza screening, na inshallah Mungu akipenda mwakani tutaanza kupandikiza. Tunajua hizo gharama, na hapa katikati tuko kwenye mchakato sasa hivi. Kuna daktari mmoja kutoka Sudani ya Kusini ambaye alisoma chuo hapa, lakini baadaye akaenda kwenye degree yake ya pili Uingereza, Dr. Garang, ameapply kuja kufanya kazi na sisi. Tuna Dr. Galina ambaye ndo mkuu wa IVF yuko pale na sisi. Kuna madaktari wanasoma nje sasa hivi, wawili wamerudi, Dr. Lilian amerudi kama wiki 2-3 zilizopita. Kwa hiyo mimi naona mwanga mkubwa sana huko mbele kwa ajili ya IVF Tanzania, na itakuwa ni huduma bora kabisa kwa sababu kwanza tutakuwa na vifaa vya kisasa kabisa. Pili, katika mkataba wa manunuzi wa hivi vifaa, hawa wataalamu kutoka India, hizi hatua za awali tutafanya nao kazi kwa karibu. Ni kampuni kubwa sana inaitwa Shivani pale India. Kwa hiyo mimi nafikiri katika moja ya sijui tunaita bidhaa au product mpya, lakini huduma mpya ambayo hospitali yetu inategemea kutoa siku za usoni kabla mwisho wa mwaka ni huduma ya upandikizaji, na ndio itakuwa sehemu kubwa kuliko mahali pangine popote hapa ndani. Na kwa tunafanya hayo marekebisho, kutakuwa na vyumba vya kina baba kuja kuchangia mbegu. Kwa hospitali inaendelea, wizara inaendelea na nchi yetu inaendelea.
Sawa sawa. Na katika hilo hilo kuna
Hatua hizi za awali tutataka baba atoe nani, na kadri siku zinavyokwenda na uzoefu na kila kitu na sheria, kwa sababu kama ulivyosema kuna zingine zinatakiwa zipite mpaka bungeni au kwa mwanasheria mkuu. Kubwa ni kwamba huko tunakokwenda, namkumbuka Mheshimiwa wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi anasema huko yanayokuja yanafurahisha, eh?
inafurahisha.
Yanayokuja huko mbele Muhimbili yanafurahisha.
Okay, sawa. Kwa kumalizia kwenye hiyo IVF, kumekuwa na gharama kubwa sana ya upatikanaji wa dawa kwenye upande wa IVF, inasemekana hivyo, pamoja na vifaa. Tunadhani je, gharama itakuwaje kwa wale hasa ambao wanahitaji huduma?
Kwa sasa hivi kusema kweli siwezi kukisia gharama itakuwaje, kwa sababu hapo kutakuwa na tunafanya mazungumzo na bima, serikali kupitia wizara inaweza ikachangia, na kuna wale ambao watalipa fedha taslimu. Sisemi kwamba ni mapema sana, lakini mazungumzo hayo ya dawa na vile vitendekazi ndo vitafanya maamuzi bei ziwaje, kwa sababu sisi tutakavyonunua kwa mshitiri ndio tutakavyoweza kupanga bei ikoje.
Lakini mimi nasema tu kina mama na familia, kina baba vile vile, wale ambao walikuwa na hizo changamoto za upandikizaji au infertility, Muhimbili itakuwa tegemeo lao kubwa, na siku zote bei yetu itakuwa chini kuliko nani, kwa sababu ni hospitali ya serikali. Hatuko pale kwa ajili ya faida, tuko pale zaidi kwa ajili ya huduma.
Okay, sawa. Na hapa kwa kumalizia, mlianzisha huduma ya puto, kuwekewa puto, labda mngetuambia kwa sasa hivi huduma imefikia wapi na watu tuchangamkie hiyo huduma.
Puto inaenda vizuri sana. Sasa hivi mkipanda juu kuna mgonjwa tumemwekea sasa hivi asubuhi. Puto inakwenda vizuri sana, zaidi ya kina mama 100 wameshawekewa. Inakwenda vizuri, lakini message yetu tu kwa kina mama wote huko na kina baba wachache waliowekewa. Puto ni kitu kimoja, lakini nidhamu yako kwenye chakula ni kitu kingine kabisa. Na mi ujumbe wangu mmoja tu kwako na Watanzania kwa ujumla, kitu ambacho ni hatari zaidi ni sukari na wanga, sio mafuta. Kwa hiyo utumiaji wa vitu vyenye sukari, vyenye utamu mkubwa na sukari yenyewe ndio vinavyoletea watu kuwa wazito, ndio vinavyoletea watu kupata kisukari, kwa sababu mwili wetu hautunzi wanga wala hautunzi sukari, unabadilisha hivyo kuwa mafuta. Kwa hiyo hili ni somo la siku nyingine, lakini haya matatizo unaona ya moyo, kiharusi, kushindwa kupata watoto, magonjwa ya kupumua, vifo vya ghafla, asilimia kubwa vinachangiwa na uzito wetu sio sahihi. Vinachangiwa na kula mara kwa mara. Watu wakiamka asubuhi, nikuulize tu mwandishi wa habari, leo umekunywa chai?
Nimekunywa chai.
Kwa sababu gani umekunywa chai? Kwa sababu ilikuwa asubuhi au ulikuwa na njaa?
Ni utaratibu wangu kabla sijatoka huwa napata kikombe cha chai.
Yes, sasa unaona huwezi kuupeleka mwili kwa utaratibu. Watu wanakula wakiwa na njaa. Sasa asubuhi saa 2 mmekunywa chai. Saa 3 ngoja nitafune kitu kidogo. Saa 6 ngoja, hey, imefika time. Hata kama huna njaa unakula tena saa 6. Ikifika saa 10 umetafuna kitu kidogo. Mwili hauwezi kukuachia kwa sababu kila unachoingiza huko ndani unatoa homoni moja inaitwa insulin. Insulin kazi yake ni kutunza chakula, haina kazi nyingine. Kwa hiyo inachukua kile chakula inakipeleka kwenye ini kama mafuta, inachukua kile chakula inakipeleka kwenye hipsi kama mafuta, inachukua kile chakula inakipeleka kwenye kitambi kama kitambi.
Lakini hapo ulipotuambia dadi umetaja wanawake 100, ni kwa nini wanawake ni wengi? Nataka kufahamu ni kwa nini wanawake ni wengi, na je, mwanamke ambaye hajazaa anaweza kuweka puto pia?
Mtu yote anaweza kuweka puto. Ukiwa na kilo 90 kwenda juu una qualify kuwekewa puto. Na kwa nini kina mama wengi? Nafikiri zaidi tukitizama hawa kadri tunavyoongea nao, manake mi robo ya wagonjwa waliowekewa ni wagonjwa wangu, hata huyu tulimwekea asubuhi ni mgonjwa wangu. Ni urembo, cosmetic, wenzangu wananionaje, na la tatu ndo linakuja, naona afya yangu sio sahihi sana, na ndio maana. Lakini la pili ni tafiti za dunia nzima, kina baba hapo paka agongwe na roli hapo ndo anakuja hospitali. Lakini hii bwana itapita tu, itapita. Siku akija hospitali hapo yuko hoi. Kwa kina mama wanaita kwenye health seeking behavior, wanakwenda hata wewe tazama kliniki yetu yote, sio lazima ya watu wa uzito. Ukitazama kliniki yetu ya pressure waliojaa ni kina mama, sio kwamba kina baba umwe. Ndio nasema hapa baba paka agongwe na roli pale la tani 20 ndo analetwa hospitali. Kwa hiyo ni ile tunge encourage sana kina baba waje hospitali. Unaumwa kidogo, nenda hospitali kapate matibabu.
Sawa sawa. Na labda kama una kitu cha
Okay, asante.